It's throwback Thursday, man.
DJ 0 0 0. Kwenye mashine ni DJ Zero.
That's right, DJ Zero anasababisha Double XL Clouds FM. Tuna review album ya Juma Kasim Nature inaitwa Nini Chanzo, ilitoka mwaka wa 2001.
Wayo, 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 wayo. Bwana eh.
Chap chap nikwambie ngoma ambazo tumezicheza kwanza, au sio?
Mhm.
Tumecheza Nini Chanzo, alafu tukacheza Juu kwa Juu, alafu Kigetogeto kama hivi unaisikiliza kwa mbali. Amazing.
Ile pale ni kama ile ya nani anaitwa yule? Mr. Paul. Huyu nani?
Alifanya nini?
Huyu.
Hii sauti.
Ghetto eh.
Mr. Paul, right?
Yeah.
Ghetto, ghetto.
Yeah, Mr. Paul. Yeah, Mr. Paul, Mr. Paul. Unajua nini? Sema P-Funk alikuwa anampendelea sana.
Juma Nature, umeona eh?
Hatari.
I don't know why. I don't know why.
Sasa leo ndo siku ambayo inatakiwa tufahamu. Nature alikuwa anapendelewa sana na P-Funk Majani kiasi kwamba mpaka wasanii wengine wakawa wanalalamika. Uongo?
Yo, John Limbo naongea hapa kama kawaida. Eh bana, hii unajua katika muziki bwana, kama unapoanza unakuwa mtu fulani hivi ambaye una hasira kwa sababu wenzako unakuta shatoka. Kipindi hicho ukisikia watu wanaitwa GWM Mazimu unapata kiwewe. Unajua sasa nitafanyaje na mimi nikipata nafasi ya kurekodi na mimi sichezee. Unaona bwana, ili tuende sambamba. Kwa hiyo Majani alipenda tu mimi mwenyewe jinsi gani na flow kwa sababu style yangu ilikuwa ni tofauti na watu wengine.
Sana.
Different. Sasa unajua kitu kipya siku zote mkiwa mnafanana mtakuwa wengi. Sasa mtashinda kwenda kucheza, tunaenda kucheza na nani?
Kabisa.
Tunaenda kucheza nyimbo ya nani?
Kweli.
Lakini ukiwa tofauti, hata mkiwa wengi lakini mkiwa tofauti, watu wanapenda.
Kunakuwa na utofauti mwingi sasa.
Kuna ladha fulani ambazo mtu anakuwa anazimiss tuseme, asipokusikia hivyo na roho inamuuma.
Exactly. Kabisa.
Bana.
Yeah.
Lakini kwa mabiti sio kwamba Majani alikuwa ananipendelea kwa sababu biti ukiangalia biti nyingi kusema kweli zilizochezwa na Majani sio za kupima.
Zote kali.
Biti zote ni nzuri kabisa. Inategemea tu, kuna watu wengine na wasanii wengine walikuwa ni waoga. Mkienda studio pale wanachagua biti wanazozitaka wenyewe. Majani anakuambia pigia hili hapa. Wewe utajua tu kama hujui kutunga utajua. Wewe si msanii wewe. Sasa mimi nimetengeneza hili ili litaiti.
Malizana nalo.
Sasa mimi namalizana nalo. Mwenzangu na mie mpululu mpalala ndio ngoma zilizotawala unakataa. Sasa mimi napiga.
So wakati unarekodi album ama unatengeneza album ya Nini Chanzo, single gani ya kwanza ilikuwa umeirekodi? Yani ile ya kwanza ambayo zinapatikana kwenye album, hii ndio ya kwanza kabisa yani.
Ya kwanza ilikuwa Ili Game.
Ili Game.
Kabla ya Ili Game ilikuwa ni namba 1, lakini zilikuwa zipo kama tatu hivi, zilikuwa kama tatu. Au Majani yeye akachagua moja ambayo iende kwenye PlayStation, ambayo ndio Ili Game hii unayoisikia mpaka sasa hivi inakuwa sugu mpaka leo.
Kwenye radio ambayo ni mpaka kwenye show ukiperform mpaka leo bado inaamsha kinoma noma.
Amsha popo, amsha popo. Majani akasema hii ndio yenyewe.
Sasa kama ilikuwa ndo ngoma ya kwanza kurekodi kwenye album na hii ndo album ya kwanza au ilikuwa kuna ngoma nyingine ambazo hazikuwepo kwenye album
Yeah. Hii ni albamu yangu hiyo ya kwanza, Nini Chanzo.
ya kwanza na ndo ngoma ya kwanza kuirekodi?
Yeah, Nini Chanzo. Yeah, ndio ngoma ya kwanza kuirekodi.
Sasa kwa nini hili game tough yani?
Yeah.
Why wakati ndo ngoma ya kwanza kabisa ndo unaanza? Labda ingekuwa katikati katikati kule ndo ungeanza kuona kama ni tough. Na maana game ilikuwa tough tangu ambapo unaanza tu ngoma ya kwanza.
Unasikia mama mkubwa?
Ah, mamdogo mimi.
Ni hivi. Mimi lazima nikuite mama mkubwa. Kwa sababu nishakuzoea bwana. Au sio bwana? Wewe lazima nikuite mama mkubwa.
Okay. Okay.
Unaona bwana? Ile ngoma kwa sababu unasema ile game kwa sababu unawaambia na wasanii wengine ambao wanakuja wasifikirie muziki lele mama. Ndio ile maana yake ile. Unaweza kusema game kama vile mpira.
Okay.
Kumbe mimi nimezungumza game la muziki mle ndani. Na ndio maana nilijaribu vitu vya kipekee yangu. Jinsi ya kuzungumza mle ndani ukinisikiliza unaweza usinielewe nini ninachoongea, lakini mpaka uwe street zaidi ndio utajua huyu jamaa huyu anazungumzia game la muziki. Game hili ni tafu, msione mimi nimetoka hapa mkaona kamchekea. Kwa sababu wakati mimi natoka ilikuwa kweli mpululu mpalala. Mpaka utafute jina, kazi ilikuwa ni ngumu sana. Kipindi cha tape bwana. Ndio kipindi hicho tape.
Ila umeuza sana tape Juma Nature.
Ukiwa na tape, tape zimeuza sana.
Umeuza sana Juma Nature yani.
Tofauti sana sasa hivi ukiangalia, kwa sababu muziki wa sasa hivi tatizo lake ni kwamba watu wanakopi sana. Ndio tatizo.
Ma online, ma net nini?
Lakini kipindi kile ilikuwa haina ufagio.
Okay, sawa.
Unagonga kopi zako, unakula mchele, unaangalia maisha ya mbeleni
Single yako ya kwanza kuirekodi ilikuwa ni Hili Game na ulifanya kwa P-Funk Majani.
Yeah.
Mlikutana vipi na P-Funk na ulianza kumuelewesha vipi mpaka akakubali kufanya kazi na wewe?
Da, P-Funk kwa kweli bwana, mimi kusema kweli kuna nyimbo moja nilifanya na Lady Jaydee ilikuwa inaitwa Umuhimu Wako, na nilikupa Smooth Vibe zamani, lakini nilikuwa na Ruge.
Okay.
Ndo alinijulia hapo Majani. Sasa unajua katika hizi studio ambazo nilikuwa na rekodi mimi zilikuwa ziko katika poor quality. So Majani alikuwa na uwezo, biti zake zilikuwa zina uwezo sababu amesomea ile kazi, sio? So mimi Majani akanikubali, akasema wewe njoo tufanye track moja au tufanye track mbili kwanza, tuone vipi. Kama ikiwa fresh tunaingia kwa mdosi, unasemaje? Ili utengeneze album nzima. Kweli ndio imefanyika hivyo hivyo. Nilivyojaribu kupiga hiyo kwa sababu nyimbo ya pili ilikuwa hiyo mibaki tunayo, yeah, najua kitu kama jinsi kijana amekubadili tabia.
Unayovuta skimu zako.
Yeah.
Ndio ilikuwa single yangu ya pili na ndio hiyo hiyo ambayo ilinitambulisha mimi mpaka hivi leo.
Okay. True.
Nature na kwa Nature. Zingine zote ndio kali, lakini hizo ziko ndo za kwanza kunisababisha mimi nikawa namba.
Hivi zamani ilikuwa umezungumza kwamba ilikuwa P-Funk alipokuambia kwamba uje urekodi aone kama track moja mbili kama vipi tuingie kwa mdosi.
Yeah. Yeah.
Zamani ilikuwa unaingia kwa mdosi kwanza kuongea naye kabla huja decide kutengeneza album.
Hapana. Yaani ni lazima kwanza utafute jina, urekodi nyimbo zako mbili au moja, alafu uzi advertise, watu wazifahamu vizuri, watu wakutambue wewe ni nani na una muhimu gani, unaimba nini, au si utamu unaupata wapi.
Ndio mdosi akujue sasa.
Alafu baada ya hapo sasa producer sasa yeye ndo anakuwa anafanya kwamba anakuambia sasa wewe unafaa kufanya album kwa sababu ya hizi nyimbo zako ulizozifanya, unaweza sasa, una uwezo wa kufanya album. Sasa fanya album. Kwa hiyo ukishafanya album ndio kutakuwa kuna wewe na producer wako mnaenda kwa mdosi, mnaongea naye, bwana sisi tuna album yetu, na yeye kwa sababu atakuwa muimbi kashajua, huyu anauza.
Kwa hiyo maana tayari ushajulikana. Okay. Anauza. Okay.
Kwa hiyo unakuwa umeshaingia katika industry.
Alright. Wewe unaitwa Juma Kasim Ali.
Yeah.
Kutengeneza lile jina tu kwanza la Juma Nature ilikuwaje? Why Juma Nature? Kutoka Juma Kasim Ali kwenye Nature ile pale, yani ilikujaje jina lako likatokea vile?
Hii ilisababishwa na kitu kimoja, kwa sababu wakati naanza mimi game kipindi changu nilikuwa nafanya mazoezi Lwa Galaxy Kimara na pale Ilala Amana Center. Ndio sehemu ambayo tumetoka kina Duli, Nature, yani watu wengi tofauti tofauti. Tulikuwa tunakutana huko kwa ajili ya kufanya nini? Tunashindana lakini hatujulikani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika pale, mnaenda mnakuwa mnaenda kushindana, mnakutana pale mnashindana, afu watu wakishangilia inaonekana wewe una mistari mikali. Kwa hiyo tukawa tunashindana hivyo. Kwa hiyo pale ndo Nature ilipoanza, kwa sababu kila mimi sema nikiwa naenda nilikuwa nafanya vizuri. So ilibidi nijiite tu Nature. Haya majina mengine ya Kibla, sijui msitu wa vina nimepewa na raia.
Raia.
Ambayo alikuja baadaye sasa baada ya mafanikio.
Na yeye alikuja baadaye baada ya kuona sasa hii du mpololo mpala.
Unakumbuka uliuza kopi ngapi baada ya kupeleka albamu yako ya Nini Chanzo sokoni?
Kama kitu kama 4,000 fulani hivi, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo 4,000 kidogo inakutoa. Ukosi chambi chambi mbili tatu cheda cheda unapata.
Na wimbo gani bora kabisa kwenye hii album? Kwako wewe yani, unajua kuna ile ambayo ukisikiza unasema yes, hapa nilikaa nimeandika na nafikiri ujumbe umefika.
Mi binafsi kwa kweli kwenye albamu hii bana, Nini Chanzo ni nyimbo nzuri, kwa sababu kuna vitu vinavyosababisha niseme hiyo nyimbo nzuri, kwa sababu ukiangalia moja ni nyimbo ambayo labda kama nilikuwa natabiri vitu vinavyokuja mbele. Nisema Nini Chanzo ni kwa sababu hii nchi ujue ni nchi ambayo ni amani. So ile nyimbo nilitunga bado niko mdogo, alafu nilikuwa na upeo kama vile najua mbele inaweza ikatokea chochote. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo ya uchaguzi. Ile nyimbo nafaa sana iwe inapigwa kwa sababu itawakataza watu kufanya mambo ya ajabu. Unaona bwana eh? So ile ni nyimbo ambayo mimi nilikuwa naiona namba moja.
Okay.
Yeah.
Na ipi ambayo sio bora kabisa kwako kwenye album?
Hapo nitakataa.
Nikasubiri sana jina, I mean jibu la Juma Nature.
Kwa Nini Chanzo nitakataa. Labda album za mbele mbeleni kidogo. Unajua mtu tena sometimes unajua mtu akitoka chini anapiga mpira vizuri sana. Anapiga mpira sana tena mwingi. Lakini baadaye baadaye unajua unakuja uzeeni huko.
Una relax.
Na relax, kumbe ku relax ndio umechemka. Unatakiwa ukaze vile vile kama mwanzo. So
XXL Clouds FM na mbona sikiliza. Tuko na Juma Nature, tuna review album yake ya Nini Chanzo. Umeona eh? So dakika 0 unasikiliza ngoma nyingine kama nne tena, right?
Yeah.
Of course kuna nyimbo kibao hujazisikia, najua unasikilizia. Zinaruka baada ya dakika 0.
It's Throwback Thursday, man.
Nakufanya nini? Nakufanya nini? Nakufanya mbavu.
Hapo.
DJ 0 0 kwenye mashine.
Hey! Hey! Hey!
Chanzo.
Tena.
50,000. Albamu hii 50,000.
Hapa 50,000 anainunua Adam Mchomvu, anaweza kupanda dau apande tu, au sio?
55.
Hii ndo ngoma bora kabisa kutoka kwa Juma Nature kwenye albamu ya Nini Chanzo. Nature amezungumza muda mchache uliopita. Umeona inaitwa Hili Game. Pia umesikiliza Sonia na umesikiliza Jinsi Kijana DJ Zero amezicheza kwenye XXL Clouds FM. Leo ama kila Alhamis tuna utaratibu Nini Chanzo, na kama umejiunga na sisi right now, design umechelewa. Tumepiga story nyingi sana kuhusiana na hilo. Ila kama vipi unaweza kuzicheki baadaye kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Clouds FM Radio ama baadaye kupitia Clouds TV mida fulani hivi ya saa 2:30 kwenye Clouds E, au sio bana?
Okay.
Yeah.
Unajua ukimwangalia Juma Nature kwenye biography yake ambayo imewekwa kwenye Wikipedia, utajua ni jinsi
Tena watu wanalalamika Nature na account ya Instagram.
Anayo. Mimi mwenyewe namfollow. Ukitaka kumfollow Nature, andika Sir Nature. Umeona eh?
Okay, sa_nature.
Utaona Sir_Nature. Hata ukiandika Sir Nature inakuletea Sir Kasim Kiroboto, umeona eh? Ambayo ni Sir_Nature. Mfollow Nature sasa hivi. Ana kama watu 13,000. So sidhani kama atakuwa amefungua leo useme.
Ah, mimi niko naye siku nyingi.
No. Amefungua muda mrefu. So I think utakuwa ulikuwa hujui. So ana picha zake kibao sehemu ambazo anakuwa anaenda, what he does.
Yeah. Mpaka picha ambayo tulifanya interview hapa siku kadhaa zilizopita.
Yeah, so nenda mfollow mtu mzima Juma Nature.
Ah.
Nilikuwa nasema ukiingia kwenye account ya, ukiingia kwenye Wikipedia kuangalia biography ya Juma Nature, utagundua ni vitu vingapi ambavyo Juma Nature amefanya.
Wikipedia.
Ukianza kuangalia kwanza muziki, unajua ukiangalia muziki unaweza ukawa unasikiliza muziki unaona tu bonge la ngoma, yani hili game bonge la ngoma, Jinsi Kijana, lakini huwezi kujua jinsi gani ambavyo zina influence kwa watu. Unajua Nature ni mtu ambaye alikuwa anaandika ngoma si tu kwa sababu ya kukufurahisha wewe ambaye unasikiliza, kwa sababu wewe ujifunze kile ambacho nataka nikwambie. Ndio maana unakuta kitu kama Jinsi Kijana.
True.
Umeona? Yaani anaimba kuhusiana na siasa, anaimba kuhusiana na jamii aliyotoka, umeelewa, umaskini uliopo. Yaani ni mtu fulani ambaye alikuwa anaimba, I mean anatengeneza lyrics kutokana labda na mazingira Nature, labda unaweza kunisaidia hiyo. Ilikuwa ni kutokana na mazingira ambayo wewe unaishi, unaangalia.
Yeah.
Ni nini ambacho ulikuwa unaangalia alafu ndio uandike lyrics zako?
Yeah, kikubwa kama ulivyoongea, naona kama vile umeingia ndani ya kichwa changu kwa sababu ndo mimi ndo hivyo. Yaani ninapotunga, toka naanza kutunga kutokana na maisha, lifestyle watu wanapoishi, matatizo yao, unaweza ukasema kitu kikaja kumsaidia mtu kesho na kesho kutwa. Sababu ya muziki huo huo tu, akasikiliza na muziki akaona da kweli kumbe mimi hapa nilikuwa nachemka. Au sio bwana? Bora nifanye hivi na hivi ili na mimi niweze kutokelezea kule. Ndio hivyo.
Kuna any story nyuma ya uandishi wa Jinsi Kijana?
Ya, Jinsi Kijana ni kweli kwa sababu ukiangalia wakati tunaanza life, unajua watu wengi sana kama watu wanaingia kwenye madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yapo. Sasa unajua sisi tunakosea kitu kimoja. Kwa mfano sisi wabongo. Yaani wabongo tunaweza tunatumia madawa ya kulevya, wenzetu Ulaya wanaenda wanajisafisha sijui na nini, wanakuwa wazima. Wanatumia hayo madudu japokuwa kwa kujificha, lakini wanakuwa wazima. Sasa sisi kila siku na vijana wengi tunapotea tu. Unaiga, yani tunapenda sana kuiga vitu ambavyo hatuna uwezo navyo. Sasa vitu kama hivi, kutunga nyimbo kama ile Jinsi Kijana kubadili tabia, unapoanzia mwanzo ndo mtoto unapomlea ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo mwanzoni pale mtoto unapomlea vizuri, ukimlea mazingira mazuri, basi atakuwa mtu mwema, atakuwa mtu mzuri na mtu bora katika taifa. Lakini kama unamlea wewe dingi mwenyewe, unamtuma mtoto wako akanunue sigara au unamtuma mtoto wako aende akakununulia pombe unywe, itafika wakati yule mtoto wako akikua kwa kidogo, na yeye ataona nafungua kizibo. Kwa hiyo na yeye anaweza kukuta mtoto mwenyewe darasa la kwanza la pili, lakini naye anapiga pembeni. Mwisho wa siku unakuja kugundua sasa mtoto umemharibu wewe mwenyewe. Unakuta mtoto kashachizika, anatumia vitu ambavyo unatumia wewe mtu mzima. Unaona, bila kujua pengine wewe unavyotumia kwa sababu mtu mzima una mambo labda una stress yako ni jeniaje.
Unaweza ukaexplore.
Umeona? Lakini sasa mtoto mdogo ina maana naye ataiga vile vile ambavyo yani hawezi kufanya chochote, sana sana matatizo tu unajitafutia mwenyewe, mara mnaenda mapolisi wapi, unatoa mihela tu, mihela yenyewe ndio ilivyokuwa migumu hii. Ndio inakuwa cheche si.
Juma Nature kwenye XXL Clouds FM. Nature ni moja kati ya artist ambao wana fan base kubwa ajabu Tanzania. Right now, toka kipindi umeingia kwenye game mpaka sasa hivi, unafikiri ni kipi kinafanya mpaka leo watu wanaendelea kumkumbuka Juma Nature?
Sasa ni kitu kikubwa ni ufanisi wangu wa kazi. Kwa sababu mimi sio mvivu kwenye stage. Mimi ukinileta kwenye stage najua ninachokifanya ni nini. Na imani hata kama unasinzia sinzia, mimi nafanya ule usingizi wako ule
Waya, waya!
Potee.
Potee kwanza mpaka mimi nimalize, basi picha liishe. Ndio hivyo. Kwa hiyo najua mimi mafansi wangu jinsi ya kuwaendo. Unaona, mimi sio mvivu wa salamu kwa raia, sababu hii ndio wasanii wengi wanakuwa wanafeli. Yaani dharau, yani tunawekaga dharau, tukishapata majina tunakuwa tuna dharau, yani una dharau. Sasa msanii ni kioo, ina maana wewe ni mtu wa watu wote kabisa. No matter huyo anafanya kazi gani, huyo anafanya kazi gani. Sababu huwezi kujua wewe fani wako ni nani. Sababu limeandaliwa kwa mfano fiesta, mtu nyomi. Unajua nani anakushabikia pale, unamjua wewe. Wewe si unaimba tu mradi watu wameonyesha mikono unaondoka. Sasa huwezi kujua kwa sababu inabidi kila mtu uende naye sawa tu. Unakutana nao hivi na hivi mnaenda sawa. Hapo utakuwa unajishiriki kila siku, unakuwa na mashabiki wengi mno kwa sababu unaona bora huyu tumsupport hata kama ana single moja ambayo ni simple simple, bora huyu kuliko yule.
Sababu huyu wa ringi, huyu tunaongea naye tu mtaani, tunapiga naye story nini.
Ehe, hilo nalo ni tatizo la wasanii wengi sana wa kinyumbani hapa Bongo. Wengi wanapenda sana nata, kunata, wanasahau ulipotoka. Na ukiangalia wasanii wengi huko juu, lakini zamani hakuwa hivyo. Tulikuwa tunagonga nao kokoto mitaani. Tulikuwa tunasukuma mikokoteni. Leo hii sasa tena uko kwenye haria umetisha.
Bwana, Nature, album yako hii ya Nini Chanzo huwezi kuifananisha na album ya Ugali, huwezi kufananisha na album ile ambayo ilikuwa ina mgambo ile Ubinadamu Kazi.
Binadamu kazi.
Ni kipi kilikuwa inasababisha Juma Nature a change kutoka kwenye base yake ambayo alikuwa ameanza nayo?
Hii ilisababisha na mziki, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda mziki unabadilika. Na huwezi kila siku ukasema utachukua mziki ule ule wa zamani. Inakuwa kitu kidogo ambacho ni tofauti. Sasa hivi mziki una change. Hata ukiangalia hata Ulaya hivyo hivyo. Lazima kuna kuchange. Hata watu wa hip hop ukisikiza Ulaya wanavyofanya Amerika kwa mfano. Sasa hivi unaimba ndio hip hop, lakini ukiangalia hata instrumentation tofauti. Yaani zinakwenda tofauti, labda kuchana tu unaweza kukutana chana vile vile. Alafu kingine kipaji, kwa sababu mtu mwingine anaweza albamu nzima akaenda tofauti. Kwa mfano, mimi nimefanya albamu yangu ni Chanzo. Sawa, nyimbo nyingi nilizoimba mle ni hip hop nyingi. Lakini imebadilika baadaye, yani kadri siku zinavyozidi kwenda ili kuwapa mashabiki ladha tofauti, ndio maana ukaona kuna kulala ambayo inaweza ikarusha nayo pia.
Na ilirusha kweli.
Ehe, sasa kuna utofauti fulani lazima ufanye ukiwa kama ni artist. Au sio bwana? Ndio vitu kama hivyo.
Eti ai Kajuma Nature Kenyendo waka.
Wala hata akana nyama.
Umeona bana, ukitaja wasanii watano wakubwa Tanzania, Juma Nature atakuwepo kwenye top 3. Au vipi bana? Toka ambapo tumetoka mpaka ambapo tupo hapa. Kwanza ni ana ubora wa sauti, alafu anajua kucheza na mashairi pia na nata na biti vizuri sana.
Hivi can we have number 1 than Nature? Kwenye hiyo top 3 atakuwepo.
Okay, hapa labda sasa tunafanya hivi.
Tunaweza kuwa na namba 1 ambayo sio Nature. Kama sio Nature atakuwa ni nani?
Kwenye top 5 ya wasanii bora Tanzania, top 3 Nature yuko. Wa kwanza na wa pili ni upi? Atutajie mwenyewe, na watatu ni upi au?
Sawa.
Yeah, mimi tuseme kwenye top 3 za watu wa wrong time. Yaani mimi nitasema GWM. Kwanza.
Hapo kuna KR
Gangsters with matatizo. Okay, ana matatizo.
Yeah, lazima niseme.
KR matatizo. Am I serious? KR Mula Jibaba. Matatizo au vipi eh? Amechukua kura yake moja, wa pili.
Wa pili ndo Professor.
Professor J.
Professor J.
Alafu watatu Nature. Yaani yeye ndo kapanga hivyo.
Watatu ni.
Mlikuwa mnajua kwamba KR ana ukubwa kiasi hicho? Tutabonga naye na tutareview albamu yake. Hivyo ashatoa albamu jamaa?
Yeah, GWM imetoa albamu, nadhani yeye mwenyewe ataongelea vizuri zaidi, lakini ni katika watu ambao wamesababisha sasa muziki watu tukawa tuko sawa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ni watu. Ndio maana unaona muda wote mimi utaniona naye tu.
Lakini Nature, ngoja nikwambie. Unajua nini chanzo?
Swali langu bado, lakini
Ngoja sawa, nini chanzo imetoka? Unajua ile nature ni nature, nature kama unajua mimi nishabahatika kuwa kwenye basi moja la nature. Sio tu wa basi la mwanangu, kila sehemu basi likisimama, yani wale wanaouza sijui mayai, sijui wanaofanya nini wote.
wanampa free.
Yaani wote nature, unajua zile kila mmoja anamshangilia nature.
Ndio.
Yaani jinsi gani ambavyo alikuwa mkubwa, lakini swali langu ni kwamba ilikuwa vipi, yani uliwaza nini ama mlikaa vipi kutengeneza wanaume halisi, kuchukua GWM, kuchukua sijui mizimu, sijui kuwachukua wote ambao walikuwa wakali na kutengeneza wanaume, yani I mean, kundi la wanaume. Ilikuwa ni idea yako ama
Yaani wanaume ziko mbili. Kuna TMK wanaume ambao ilikuwa ya kwetu kwanza kabisa.
ile
Labda tuanzie huko.
mwanzo kabisa?
Ni kwamba hii toka na kipindi, kuna kipindi fulani kama ninavyokuambia GWM. GWM ilipitaga kitambo sana. Yaani Kitambo hapo ilishafanya vizuri sana. Sasa kipindi miaka ilivyokuja tukaibuka sasa sisi vizazi vipya. Na hao ni kama mablaza zetu. Walianzaga game kama Quanta Unit nani Hard Blasters, vitu kama hivyo. So sisi tulivyokuja, mimi nilivyokuja mimi nikawa ndo bado, yani mimi nilikuwa nasimama sana vizuri kusema ukweli.
Yeah, si ndio ulikuwa umesimama wewe kama Nature.
Sasa nikaangalia kuna watu wameonekana kama wamesahaulika hivi. Alafu mimi mbona na nipo tu kwenye pichi hapo hao wanajua.
Unapeta.
Ikabidi sasa niwaambie wanangu ni tuwe pamoja. Kwa hiyo nikiwa na mashow yangu nasafiri nao. Nikiwa na hivi tunaenda wote. Kitu ambacho kisababisha mpaka baadaye sasa tukaamua bora tuanzishe tu kundi. Na kundi lenyewe linaanzishwa na Swebe Santana Nunda.
Swebe.
TMK wanaume.
Adam Melele.
Swebe mwigizaji.
Na hii toka nini tulikaa tumekaa cabinet hivi kama hivi tulivyokuwa hapa ndani ya chumba. Tukawa tumeongea, jamani, kwa nini tusianzishe sasa kundi? Kuliko ni kumtumia tu Nature peke yake. Kwa nini tusianzishe kundi kwa pamoja? Ndio Swebe akasema, kwa sababu tulienda naye kama MC yeye.
Okay.
Akasema bwana sisi tujiite Defender, yani wanaume.
Okay.
Unaona yeye ndo alianzia hapo wanaume from TMK ndo ilianzia.
So ile ilikuwa inajumlisha Wachuja Nafaka,
Yani inawasija nafaka Gangwe Mobu.
Gangwe Mob, GWM, kulikuwa kuna nani wengine?
Lakini Mzimu na Malipo.
Mzimu.
Yani ilikuwa ni kundi kubwa sana, yani kundi kubwa mno.
Yote ilikuwa inaondoka.
Sema wale watu ambao walikuwa wana njaa tupo.
Swali lako Feti litaelekea mpaka kwa Fella ambapo alikuwa meneja wao.
Bana tena.
Tutatafuta bifu hapo.
Sasa subiri kwanza. Sasa subiri kwanza hapo.
Mimi nimemaliza.
Hapo kuna barbecue hapo.
Mimi nimemaliza.
Subiri hapo hapo. Subiri hapo.
Fichwa fichwa ile isisikike, labda Temeke mlikuwa mna hasira, mna mind na vitu kama vile. Nitamani kuulize siku nyingi, leo ndo nimekumbuka. Hiyo line wewe uliichukuliaje?
Unajua kuna muziki
Uliwahi kuisikia lakini?
yani kuna muziki kukoje? Kuna jazba mle ndani. Kama watu kishakuuzi, inabidi na wewe wauzi. Sasa kuna lugha ambazo hazitakiwi.
Ndio.
Ndio maana kwenye tape nyingi au CD za mbele wanaandika si advisor, sio wanaandikaje?
Explicit.
Yeah.
Explicit.
Wanaandika, ina maana kuna maneno ambayo haitajiki watu kuyasikia. Yaani unakuwa umepitiliza. Yaani sasa ile kupitiliza, na kama ingekubalika usije ungeimbia wapi?
Ni kweli.
Ingekuwa cheche.
Wewe uliichukuliaje ile? Ulimind au?
Mimi binafsi mimi sijaimind kwa sababu tunafuata sheria. Sio kila muziki upigwe tu. Kuna vitu vingine vinakuwa vinaenda nje ya mstari. Si vile havitakiwi kwa sababu kuna watoto wanasikiza muziki, wazee, au sio, kuna watu wenye heshima zao wanasikiza muziki huu tunasikiza sisi kila siku. Kwa hiyo kuna maneno yanakuwa makali zaidi, yale makali kidogo yanatakiwa yanakuwa yanasuguliwa, yale yanakuwa kama yasikiki. Ila mwenye kujua anajua tu hawa wameongea wanamaanisha nini.
Anaelewa.
Sawa. Sasa Nature, nakumbuka baadaye baada ya kundi la wanaume TMK kuvunjika kwa wanaume TMK na wanaume halisi, kulikuwa kuna tofauti kati yako wewe na Fella.
Ndio hivyo.
Lakini juzi kati tulimsikia Fella anazungumza na vyombo vya habari na kusema kwamba kuna chochote kinaweza kikatokea kati ya Fella na Nature, yani kwa kumaliza zile tofauti zenu. Hebu tufafanulie kidogo kuhusiana na hili kutoka kwako.
Mimi binafsi mimi nimesikia kwenye kipindi. Mimi nimesikiza kwenye kipindi na watu wananiambia, watu wanaongelea masuala kama hayo.
Aliongea na yeye.
Lakini sijawahi kukaa na Fella tuka discuss kuhusu swala kama hilo. Kwa kweli huo utakuwa uongo kwa upande wangu mimi. Vinginevyo labda yeye mwenyewe Mkubwa Fella akisema kwamba ananihitaji mimi kwa sababu ishajua kuna umuhimu fulani wa mimi kuwepo na yeye. Ina maana yeye ananitafuta mimi mwenyewe. Bwana tukae chini bwana tufanye hivi na hivi na hivi. Lakini sasa sio mimi tena nitoka hapo tena nimfuate naye Mkubwa Fella. Niambie bwana mkubwa, haitakuwa na surrender bwana. Mimi sio jamani katika muziki.
Watu no retreat.
Yani najiamini, yani muziki huu najiamini, alafu na mimi ndo nimemtengeneza mwenyewe jina.
Watu no surrender.
Kwa hiyo raia anajua kwa kifupi. Kwa hiyo siwezi, yeye ndo anatakiwa nifuate mimi.
Pengine akikufuata, uko tayari kumaliza tofauti zenu?
Yeah. Of course akija, kwa sababu tukizungumza kwanza tofauti mimi naweza nikakataa. Ile alikuwa tofauti, isipokuwa mimi nilijitoa mwenyewe kutokana na jinsi nilivyoona mambo yanapoenda tofauti.
Funga lini?
Sababu ukisema tofauti zetu ina maana kwamba sisi hatuongei. Lakini ukituona wenyewe utashangaa jamaa wanaongea hivi vipi. Ushaelewa eh? Lakini kikazi mimi nafanya kazi yangu na watu wangu. Ushaona bwana. Kikubwa mimi naweza kusema kitu kimoja, kama anakuja anaongea kitu ambacho cha msingi nitamsikiliza. Na mimi na watu wangu wana uchungu na halisi wapo. Ushaona? Siwezi nikasema mimi nikakubaliana na hilo swala, kwanza watu hawatanielewa hata kidogo. Kwa hiyo unaweza aidha kuna mawili, unaweza ukajipatia washabiki zaidi au ukabomoa kabisa. Kwa sababu bado hujajua yeye anaongea kwa sababu gani. Hujui sababu yake anazungumza nini, hujawezi kujua.
Ni kweli kwenye mziki wa kibongo Nature, kitu gani ambacho kinakukera sana kwenye game unatamani isiwepo hiyo hali au hicho kitu?
Mimi kwenye game bwana, mimi sipendi tu watu wafanye vurugu kwenye game. Kama mnawapenda wasanii mmejaa ili iweje? Mmejaa kwa sababu ya kuruka tu. Mimi sipendi vurugu vurugu, watu wanapolana nini na kwa vitu kama hivyo. Mimi kwa kweli kwenye muziki mimi sifurahii. Tunaleteana disturbance. Unajua mimi nafikiria kukurusha wewe tena wewe bado sijapanda tena unaanza kunidisturb. Unakuja kwa wasanii huku kwenye matenti yao, unakuja kuwasumbua. Hivyo vitu kama hivyo mimi sivipendelei. Mimi nasema mashabiki wetu, mashabiki wa kweli ni wale ambao wanakaa kule front.
Unapiga yaani sikia.
Sio wanakuja huku kwa nani huku. Mimi naomba utaratibu uwepo.
Unasikia?
Kama wasanii tunaitwa wasanii kwenda kwenye matenti yetu, basi twende sisi wenyewe. Kama tuna ndugu zetu, basi wao wamepewa kibali maalum cha kuingilia kwenye wasanii. Wanatudisturb kwa sababu mtu unawaza kufanya kitu kikubwa pale juu. Pale wasione watu tunapopanda, tunaona kama vile kimchekea chekea. Ile kazi unajua.
Ni kweli.
Pale mtu mimi shaaga home pale.
Wewe unapiga
Ukija sasa uko na disturb unaweza nikakosea bahati mbaya nikakutia singi.
Ni kweli.
Alafu taanza kuni mind na mchizi bwana anazingua, kumbe sio. Mnakuwa mnaita vurugu.
Keyara.
Wewe unapiga hesabu urushe. Kuna mtu mwingine anakupigia hesabu aje kuchukua Huawei yako.
Bana Dazen najua hii hapo hujui, lakini KR alishai kuruka kichwa kutoka kwenye stage mpaka kwenye jamaa chini, alikuwa anamchengua chengua zile anaonyesha ishara za vidole na vitu kama vile. KR akapita naye yule, unajua hiyo?
Sana, noma sana.
Ilikuwaje vile?
Bwana, kuna siku bwana tumeenda kwenye tamasha, au sio? Kama hivi unavyosema hivyo, watu unapanga watu kuwarusha nini? Sasa mimi naona kila nikirusha kuna jamaa ananifuata mbele yangu afu ananifanyia fanyia vitu ambavyo sivielewi, ananiwekea wekea vidole vidole juu. Sasa vidole vyake vingine anaviweka, vingine unajua vimekaa katikati, au sio?
Vile katikati.
Nikaona huyu ananitania, ngojea. Sasa unajua show zetu zile zinakuwa za dakika 90. Basi dakika 90 nzima navumilia pale jukwani, sema roho inaniuma, nimejaa hadi nimejaa dukuduku. Basi nilivyotoka tu nikamclaim kavaa shati la blue nikamfuata.
Hajaamini.
Nikamwambia mwanangu vipi, mbona mwanzo pale unaongea ongea namna gani vipi? Ah, wewe kwa unasemaje? Basi alivyofanya hivyo mimi sikuuliza. Nikaoga. Unajua nilivooga? Huwezi amini. Meno manne yameng'ang'ania juu ya utosi.
Asante kwa kusikiliza XXL Nature, asante kwa your time, au sio bana?
Asante sana, asante asante.
Najua kuna mengine ambayo mapya ambayo yanahusu wanaume halisi na Juma Nature, tutapiga stories utazisikia kesho kwenye 255 na Perfect. Ya bana, Babs on the track, thanks for your time man. KR asante. Tutakutafuta kwa ajili ya kureview album kama inawezekana wiki inayokuja, au sio bana?
Haina noma baba.
So we are signing out, time ya jahazi ndio hii. See you tomorrow, au sio bana?
Baba.